Naam, baada ya dakika 90 pale Meja Jenerali Isamuhyo, hatimaye leo nimekutana na Keke Yanga. Dakika 90 za nguvu kweli kweli, dakika 90 zenye kutoa jasho. Leo nimekutana na Keke Yanga ambaye ameandika, amevaa t-shirt imeandikwa special
For Young Africans. Special for me.
Special for you or for Young Africa?
For me and Young Africans.
Naam, huyo ni Mr. Keke. Mr. Keke, habari yako?
Salama salama, kwema.
Kwema, uzima upo?
Ah, namshukuru Mungu niko sawa kabisa.
Vipi mo jana unataka kuchomoka?
Ah, nilikuwa niko sawa kabisa. Nilijua Simba ni sawa na baisikeli ya miti. Itavunjika tu. Wenye timu yetu tutarejea mchezoni.
Pale pale hapo hapo tuanze. Kwa ilikuwa ni game ya namna gani mzee?
Ah, game kwa kweli ilikuwa ni nzuri na mimi wakati naingia tu katika kibanda umiza, yani ile sijakaa tukapigwa chuma ya kwanza.
Ile haikukutoa kwenye mood.
Ah, unajua siku zote unapokutana na kitu ambacho si cha kawaida lazima utoke kwenye form. Si unajua eh?
Kwa hiyo ilikutoa kwenye form.
Ilinitoa kwenye mood dakika chache,
Ukapigwa chuma nyingine sasa.
lakini baadaye tukapigwa chuma nyingine. Kwa hiyo nikarudi kutoka kwenye mood zaidi, si ndio hivyo? Lakini sasa unajua sisi Wakristo bwana, siku zote tunamuomba Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo nikasema Mungu Tunakabidhi na ikabidhi Yanga hii mikononi mwako ili uitendee haki, ili niendelee kupata burudani kama ninayopata siku zote.
Wengine wanamuomba. Mzee Keke, uliahidi kwamba Young Africans atashinda chuma mbili. Jana nyie ndo mmeshangilia sare.
Ah, sisi hatujashangilia sare, Isipokuwa baada ya kufungwa, unajua dabi ni dabi.
Ila mmefanyaje?
Sasa na siku zote unajua tunaposema neno utabiri, yani mtabiri ni mtu anayetabiri kitu ambacho Nilikuwa sikuongopea.
Kumbe ulikuwa unaongopea.
Mimi nishakwambia mimi bwana nimetumwa mimi.
Umetumwa.
Mimi nimetumwa. Kwa hiyo mimi ni mtabiri, ni nabii, unaelewa? Yaani wewe ukiona inakupendeza niite Nabii Martin Keke, sio mbaya. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nafanya kazi ya utabiri, nikasema dabi, kwa sababu dabi ni dabi, basi Simba watakufa chuma mbili, lakini tofauti na pale haikuwa hivyo. Badala yake sisi tukaanza kufungwa bao mbili, lakini kwa sababu ya ushupavu wa timu yangu, wa timu yetu na wachezaji walivyo wazuri, unajua kuchomoa goli mbili kwa dabi si kazi ndogo.
Ndio, unajua.
Kwa hiyo wachezaji wakapambana kwa kweli, Mungu wa mbinguni akasimama upande wetu, tukawa tumechomoa zile goli mbili na tukawakosa kosa goli kama tatu hivi.
Na wao waliwakosa kosa.
Walikosa goli moja tu, sisi tumekosa goli tatu.
Waliwakosa kama chuma mbili hivi.
Ah, sisi tumewakosa tatu, kwa hiyo aliyekosa nyingi ni nani? Kwa hiyo sisi tulikuwa na privilege ya kupata nyingi.
goli wakati alikupatikana.
Kwani kama nisipohesabu alikupatikana, kwani off target, off on target Na on target zipo kwa sababu ya nini?
Off target na on target.
Kwa hiyo vitu hivi bwana, mimi kwa kweli si sherekei sare, isipokuwa namshukuru tu Mungu kwamba tumepata pointi moja na tunaendelea kuwazidi Simba pointi 5, tuna tofauti nao ya pointi 5. Kwa hiyo ubingwa kwao bye bye.
Una uhakika gani kwamba ubingwa kwao bye bye au nini kinakupa kiburi? Na hapo hapo mzee Keke, kabla hujanijibu nini kinakupa kiburi, kocha wenu jana kile alichokionyesha katika mchezo wa Meja Jenerali Isamuhyo, je, inatosha kuendelea kubaki mitaa ya Twiga na Jangwani?
Hiyo sasa mimi siwezi kuisemea kwa sababu
Kwa maoni yako wewe, kwa maoni yako.
Kwa opinion zangu, kwa kweli kocha wetu ana shida.
Tatizo ni wachezaji.
Hapana, kocha ana shida. Shida yake kwanza, kocha hajui kufanya substitution. Sawa? Yaani ule ufanyaji wa substitution kwa kweli kwake ni shida. Uwezi ukamtoa Okero unamuingiza
Hajui vipi wakati jana amemuingiza nani?
Mwanengo.
Depu na Depu ndo na yeye amehusika, yao Kwasi wamehusika.
Sawa, Lakini shida yake ina maana ninaposema hawezi kufanya substitution, maana yake nakumbuka kwenye ile dabi ya Zanzibar.
Sasa hajui vipi? Zanzibar.
Sawa? Yaani ule ufanyaji wake substitution kwa kweli haukuleta ile positive impact.
Sasa mechi moja sasa amejifunza mzee Keke.
Hata jana amevurunda. Uwezi ukamtoa Okero ukamuingiza Mwanengo. Ulimwona Mwanengo alikuwa anarukaruka uwanjani tu kama digidigi. Mpaka mimi nashangaa kwamba huyo bwana mdogo amefikaje Yanga. Unajua lazima pia tuangalie na aina ya wachezaji wanaokuja kucheza kwenye hizi timu kubwa.
Kwa hiyo kusemaje sasa?
Sio, unanielewa? Kwa hiyo manake mimi ninachotaka kusema ni kwamba kwa kweli kocha sawa anatosha, lakini mimi nina doubt naye kwamba kuendelea kuwa naye msimu ujao itakuwa ni shida.
Kwa nini sasa, wakati ni kocha ambaye toka aje pale Yanga hajawahi kufungwa mchezo wa ligi kuu?
Yaani shida sio kufungwa, isipokuwa Yaani anapokutana na timu kubwa, anapwaya.
Kwa nini mnataka labda matokeo ya namna gani?
Yaani shida sio kufunga tu, lakini pia ujenzi wa timu imekaaje inapokutana na vilabu vingine vikubwa zaidi na tofauti na hivi vya hapa kwetu.
Yanga Haijajengeka au?
Yanga imejengeka lakini haijawa sawa kwa ule ufundishaji wake. Kwanza kitu ambacho kinaleta shida sana, kocha ana mbinu sana za kujilinda. Unaona? Mbinu sana za kujilinda, kwa hiyo inabidi kwa kweli abadilishwe.
Ni mfumo wake.
Sasa Sisi mashabiki hatutaki huo mfumo.
kwa sababu ule unamsaidia.
Tunahitaji timu icheze, ishambulie, irudi ku defense na tupate mabao.
Mmecheza hivyo.
Sawa, pamoja na kucheza hivyo, lakini unakumbuka ile mwishoni. Mwishoni akawa na Maxi anawarudisha nyuma waje kufanya defensing. Unaona? Na hiyo kuja kurudi nyuma na kufanya defensing imewapa Simba sana advantage ya kutushambulia mwishoni kwenye zile dakika za nyongeza.
Wakati kipindi cha mwisho hizo dakika za nyongeza, roho yako ilikuwaje?
Roho yangu ilikuwa imekaa sawa. Nawajua Simba, nawajua vizuri.
Mzee Keke, Mimi ninaendelea kusisitiza pale pale.
Naam.
Issue ni kocha au ni wachezaji?
Wachezaji wako vizuri. Wachezaji wako vizuri.
Huoni kwamba
Issue ni kocha. Unajua tunaposema kwamba issue ni kocha.
Mwanengo, kwani Mwanengo yeye hapasi
Mwanengo sio wachezaji, Mwanengo ni mchezaji. Kwa hiyo mwandishi wewe unatofautisha vitu. Mwanengo ni mchezaji.
Kwani si mchezaji ndo anatengeneza kundi la wachezaji?
Nimemuongelea Mwanengo individual.
Mchezaji ambaye anatengeneza kundi la wachezaji.
Sawa, yuko ndani yetu, lakini uwezo wake bado uko chini. Uwezo wake uko chini. Lakini sijui sababu ni kwa sababu hawapati nafasi za kucheza ndio inakuwa shida. Sasa sijui kwamba nini kinachopaswa kifanyike, lakini wachezaji tunao wengi wazuri, kina Sure Boy wako tu kwenye benchi wamekaa, kina Faridi Musa, na siku zote mimi nawalilia viongozi wa Yanga pamoja na kocha. Yaani issue ya Sure Boy, Sure Boy ni mtu ndani ya watu pamoja na Faridi Musa.
Sasa,
Unaona?
Mzee wale ndio wenye taaluma zao, wanajua mechi gani na mhitaji mchezaji gani.
Yaani Taaluma sio kitu, tunahitaji uwe na taaluma lakini ufanye practice.
Sasa si ndio wanafanya kulingana na mechi?
Lazima watu wachaguliwe na watu wawe katika rotation kwenye uchezaji wa mechi. Wachezaji wengi tangu msimu umeanza wamekaa tu. Sasa tunasajili wa nini? Basi tukae na wale
Musa mwenyewe alikuwa kwenye majeraha.
Alikuwa kwenye shida, ameshatoka, mbona yao anacheza wakati alikuwa kwenye majeraha makubwa zaidi ya Faridi Musa. Kwa hiyo mimi lengo langu ninachotaka wachezaji wawe katika mzunguko.
Na mzunguko kiaje?
Yaani manake leo kacheza Yao Kouassi, kesho acheze Kibwana Shomari, kesho kutwa acheze hizo ya Patrick Mwenda. Yaani manake tunahitaji vitu vya aina hiyo. Na manake wanapokuwa
wanatoa kitu ambacho mwalimu akihitaji,
wanakuwa na fitness. Unajua mazoezi, mtu kufanya vizuri mazoezini anaweza akaja kwenye dabi asifanye vizuri. Lakini mtu akafanya vibaya mazoezini, kwenye dabi akatumia hata experience. Mfano Sure Boy amecheza dabi nyingi, kwa hiyo ana uwezo wa kuperform vizuri. Na ninaomba ni qualify kwamba kuna mechi ya Muungano Zanzibar pale alicheza kama dakika 5-6 hivi, lakini watu mpaka wakakubali wakasema kwa kweli huyu ni mtu kati ya watu, na mashabiki wakamuita jukwaani wakaanza kumpa pesa. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachotaka, unajua inafika pahala sisi ni wanachama, lazima tuwatake viongozi wetu kwa sababu wanatutumikia sisi, na Biblia inasema ukitaka kuwa kiongozi sharti uwe mtumishi wa watu.
ndio
Wa viongozi wetu washauriane na makocha wetu ili wachezaji wacheze wote kwa nafasi pale inapopasa.
Ndio maana nikakwambiaje mzee Keke, mchezaji anatumika kulingana na nini, na hitaji la siku hiyo au la mechi hiyo.
Identity, yani manake wanatumika kulingana na identity yao au
si identity kwamba siku hiyo mchezo unahitaji wachezaji wa namna gani, ambao wana defensive mind ya kuzuia au unawataka wachezaji ambao wao ni ataka zaidi.
wachezaji
Sasa ndio maana labda kocha anapanga vile.
Wachezaji ni wale wale kwa sababu akitaka kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji, Sure Boy kazi hizo zote anaziperform. Sio, unanielewa? Sasa
Sure Boy kwenye ukabaji sio bora.
Sure Boy kwenye ukabaji yumo kabisa. Mimi ninashangaa kwa nini kocha hataki kumtumia. Sio, unanielewa? Kwa kweli mimi nalia sana na Sure Boy. Kwa kweli kijana mimi nakubali vitu vyake. Ana vitu vizuri na Faridi Musa nakubali vitu vyake. Na ndiyo maana mwandishi, unajua kuna vitu vingine inafika pale tunaanza kulaumu.
Ndio.
Kibabage wakati yuko Yanga, muda wote alikuwa anakaa benchi. Lakini sasa amekuja Simba, ameonekana performance yake iko juu kwa sababu anapewa muda wa kucheza.
Na wanayanga sasa wanaanza, oh, anajipendekeza, sijui anafanya nini.
Kwani Yanga si kwani hata Yanga si anapata muda wa kutosha?
alikuwa anacheza, Lakini alikuwa hapati muda wa kucheza kama anavyopata muda wa kucheza Simba.
Kibabage alikuwa anapiga, anaanza kabisa,
Lakini sivyo kama anavyoanza Simba. Simba kila mechi sasa hivi Kibabage anaanza.
Sio kwamba ameimprove na pia mshindani wake ambaye amemkuta pale
Hayo ni maoni yako, lakini mimi ninachosema namaanisha kwamba Kibabage alivyokuwa anaanza kucheza Yanga alikuwa apewi nafasi kama anavyopewa Simba. Kwa hiyo anavyopewa Simba muda wote nafasi ya kucheza inamjengea confidence, inambuild confidence. Unakaona kale kajamaa pamoja na kwamba ni kafupi, lakini kana confidence ya kutosha, sio unielewa? Kwa hiyo hicho ndicho ninachokitaka, wachezaji wetu wawe into cyclic, wazunguke, wacheze mpira wote.
Lakini si viwango vyao unaona kabisa
Habari ya kukalili hiyo imepitwa na wakati, mheshimiwa mwandishi, imepitwa na wakati. Watu wapewe muda
ni kwamba quality sasa hivi fomu yao imeshuka.
Hakuna cha quality. Sasa fomu inashuka kwa sababu ya nini?
Kwa sababu
wanafunzi wanapofeli lazima tuanze tukufuatilie wewe mwalimu, ufundishaji wako unavyo maki na Hapana.
wanafunzi wenyewe.
Kwa nini mwanafunzi afeli? Alafu tushindwe kukuchukua maelezo.
Ajisomee.
Na kama anajisomea anaferiji? Kwa sababu wewe huwezi ukaniambia tu sio wote wanaojisomea wanafaulu. Wapo wengine wanajisoma, wanasoma lakini hawalengwi na mtihani, wanafeli.
Mzee Keke, tumalizie na hili. Unazungumziaje mbio za ubingwa?
Kwa kweli mbio za ubingwa sisi kama Young Africans
Mbona cheka?
Unajua sisi bwana hatuna shida na ubingwa wa NBC.
Ile mna shida na nini? Mbona sasa jana mliowagomea wenzenu?
Ubingwa ni wetu tu siku zote. Na mimi ninachokuahidi, nimesema mimi ni nabii. Unanielewa? Unajua nabii ni mtu anayetabiri yale yanayopaswa kutokea.
Acha mambo yako.
Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kwamba ubingwa hawa jamaa tunawazidi pointi 5.
Kina nani?
Simba Sports Club. Tunawazidi pointi 5. Tuna tofauti nao pointi 5. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, afe beki, afe kipa, ubingwa ni wa kwetu.
Huyo ni Keke Yanga anakwambia afe beki, afe kipa, ubingwa ni wa Yanga, wa kwao. Ni maneno ya Keke Yanga, sio maneno yangu mimi. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Serebure TV, Instagram, YouTube channel na Facebook pia. Mimi ni Mr. Kijiwe na nyuma ya kamera yupo Steven Kenneth. Asante na bye bye.